Madhara gani ya kuwa na waandishi wa habari wasio na ujuzi? Jamani, tuna haki ya kupata habari. Tuna chombo niseme ambacho kina dhamana ya kutoa habari katika jamii na kuhakikisha kwamba Watanzania tunapata habari kwa muda na habari ambayo ipo sahihi kabisa. Na pia tuna haki kikatiba, imeandikwa kabisa kwamba tuna haki ya kupata habari, tena sio tu habari, lakini habari ambayo ipo sahihi. Na tunaona sasa hivi kuna vyombo vingi sana Masai ambavyo vina nafasi ya kutoa habari katika jamii yetu.
Sana.
Tuna magazeti, tuna radio stations, tuna vitu gani vingine, kuna mitandao ya kijamii.
Mitandao ya
Yote hiyo ni kupata, yani Watanzania tunapata nafasi ya kupata habari, lakini mwisho wa siku lazima tupate habari ambazo ziko sahihi.
sahihi.
Tujiulize labda tunaamini vipi ama tunaridhishwa vipi na habari ambazo zinatolewa na vyombo mbalimbali. Labda kwanza tuanzie hapo.
Kwanza tunatakiwa tujue huyo mwandishi ambaye kwamba hana ujuzi, hatuwezi kumwita mwandishi, kwa sababu kila kitu kinakwenda na taaluma, na ndio maana unakuta kuna vyuo vya uandishi wa habari. Kwa hiyo mwandishi ambaye kwamba anatoa habari au taarifa ambayo kwamba haina uhakika au haina ujuzi, kwanza yeye mwenyewe si mwandishi wa habari, ni muhuni.
Tunateremsha abiria, alafu mada yetu inaendelea kama kawaida.
Baada ya kumshusha abiria ambaye tulikuwa naye, lakini tukaangalia kwanza maelezo kuhusiana na madhara ambayo tunayapata kwa kuwepo na waandishi wa habari ambao sio sahihi.
Mwandishi wa habari ni mtu ambaye anafanya kazi ya uandishi wa habari, ambaye kazi yake ni kukusanya, kuchakata na kusambaza habari. Habari ni maisha, habari ni maisha na maisha ni habari. Na ndio maana ukisikia jambo limetokea mahali, unaanza kutafuta hizo taarifa. Jamani, nimesikia kuna ajali sehemu fulani. Unajua mimi ndugu yangu ameolewa huko. Unajua hiyo. Watu ambao hawana taaluma ya uandishi wa habari na wanatoa habari, hawatoi habari, wanatoa taarifa. Kwa sababu nimesema taarifa ni haki ya kila mmoja. Uandishi wa habari uko wa aina nyingi. Kwanza kuna uandishi wa habari wa kusomea ambao ndio msingi wa mambo yote. Watu wanaenda darasani wanasoma miiko, misingi, nini na kila kitu. Kwa hiyo unapokuwa na watu ambao hawana taaluma, athari yake ni kubwa. Kupeleka taarifa isiyo kamili. Unajua, unaweza ukawa ni taarifa ni ya kweli lakini haijakamilika. Mathalan, wanafunzi chuo kikuu wamegoma hii leo. Na wanasema ni kweli wamegoma, ni kweli wako barabarani, na wanasema bwana, sisi tumegoma kwa sababu hatujapewa mikopo yetu na bodi ya mikopo, alafu uongozi wa chuo bla bla 1 2 3 4 5. Ni kweli wamegoma, lakini ili taarifa ikamilike lazima tuwasikie bodi ya mikopo. Kwa nini hawajatoa mikopo mpaka sasa? Lazima tuwasikize uongozi wa chuo wanasema nini. Sasa mtu ambaye si mwanataaluma, ambaye hajasoma, hawezi kufanya hilo jambo. Lakini taaluma inakwenda mbali zaidi. Kuna kitu kinaitwa verification before publication, uhakiki kabla ya kutangaza. Ukisoma kwenye makundi ya WhatsApp zinakwenda taarifa nyingi, lakini hazina sifa ya kuwa habari. Sasa wewe fikiria kama vyombo vya habari vingekuwa vinachukua kwenye WhatsApp vinaandika, hali nchi ingekuwaje? Na wakati mwingine lazima ujue hii habari nikipeleka ina athari kubwa kiasi gani kwa umma. Unaposema mtu wa dini fulani aliuawa katika jengo la dini nyingine, unakuwa unalenga nini? Kwa hiyo watu ambao si wana taaluma wana hatari ya kuingiza jamii katika mgogoro ambao sio wa lazima na kuumiza watu wakati mwingine bila sababu za msingi.
Tumeona kwamba sekta ya habari ni sekta nyeti na inahitaji uweledi, inahitaji umakini wa hali ya juu kwa sababu ya kuepuka kupotosha habari ambazo sio sahihi katika jamii yetu. Lakini jamani, labda tungeulizana mwisho wa siku, madhara gani ambayo tunayapata kwa kuwa na waandishi hawa ambao tunasema hawana upeo, hawana weledi, hawana ule ujuzi ambao tuna uhitaji katika sekta ya habari katika jamii yetu.
Kweli madhara yapo mengi, na mojawapo ni ile ya kusababisha mpaka waonekane waandishi wa habari wale waliosomea wanaonekana na wenyewe kwamba ni feki. Hiyo inasababisha wananchi wengi wasiwaamini waandishi wa habari, hata kama kikitokea kitu ambacho ni cha kweli kikitolewa, mtu mwingine waishazoea kufanya hivyo. Hiyo imesababisha kwa upande wangu mimi inaniuma, kwa sababu imesababisha mpaka tumefungiwa mbungu.
Dada ni mwandishi wa habari?
Mimi sio mwandishi wa habari, Tumefungiwa hata bunge tusiweze kuona live kwa sababu ya mambo kama hayo. Wapo wanaotoa mambo ambayo ni ya kweli na wapo ambao wanalizalisha lile neno, anashindwa kutoa kitu kilivyo, anazalisha neno lingine.
Sasa hivi mrundikano wa magazeti yako ni mengi, hata mengine huwezi ukayajua, yako zaidi hata 40. Lakini zamani kuna magazeti manne matano, na waandishi ni watu ambao walobobea na walikuwa wanaandika habari ambazo ni sahihi kabisa, tofauti na magazeti ya sasa hivi. Mtu anaweza akakurupuka tu akatoa habari yake, haijulikani chanzo wala mwisho. Kichwa cha habari na maelezo yake, maandishi yalivyoandikwa mule ndani ni vitu viwili tofauti.
Vitu vili tofauti.
Kwa hiyo wana maana kwamba wanatengeneza mfumo wa kuuza gazeti, si mfumo wa kumpelekea mtu habari.
Wa kupata pesa.
Unaona? Kwa hiyo ni matatizo makubwa ambayo yanasababisha jamii sasa hivi wa magazeti mengi hayaaminiki. Na kutatu wanaandika magazeti sio kama zamani. Zamani sisi tulikuwa tunagombania magazeti.
Na ukisoma alikuwa unaamini kabisa.
Mtu unakimbilia kabisa gazeti la Mfanyakazi. Kila Jumamosi uende ukachukua gazeti la Mfanyakazi upate habari.
Inaweza.
Kimbilia gazeti la Nela.
Sasa madhara yako wapi?
Madhara ni mengi. Madhara kwa mfano kama sasa hivi jamii, unaweza kugombanisha jamii kwa jamii. Kwa mfano sasa hivi kama wakulima na wafugaji.
Na wafugaji.
Ni zoezi ambalo lipo kila siku na waandishi wanaandika habari kila siku na ni hizo hizo. Leo utamkuta mbunge anaripoti hivi, unamkuta mkuu wa wilaya anasema hivi. Kwa hiyo inategemea mapokeo ya mwandishi anavyochukua zile habari. Na habari inaweza ikawa ni moja, lakini katika mapokeo huyu anayepokea anaweza kivingine na huyu naye anachukua anayepokea kivingine. Kwa hiyo kuna mgongano katika waandishi wenyewe kwa wenyewe.
Kwa kweli sasa mtu hata kama umetoa hela yako kwenda kununua gazeti hapo upate ile habari ile. Afu unakuta ile habari hakuna. Yaani mtu unakuwa yaani unapata hadi hasira. Unakuwa sasa mambo gani haya eh?
Kwa hiyo hasira
Sasa ina maana inakuwa ina asili.
inaathiri.
Unakuwa unashindwa kumwamini mwandishi wa habari, yani unaona gazeti hili hapa sio.
Huko anaandika mtu anajinyonga, alafu hapa anaandika baada ya kujinyonga alikimbia, anatafutwa na polisi.
Alikimbia.
Sasa hiyo si hatari hiyo?
Unajua, waandishi wa habari wale ambao hawana taaluma ile, kwanza wanakosa yale maadili ya uandishi wa habari. Mimi nafikiri kila taaluma inakuwa na zile ethics zake ambazo ni maadili, madaktari, walimu na kadhalika na kadhalika. Sasa mtu ambaye yeye hana taaluma ya uandishi wa habari atakosa maadili. Ndio maana hata leo utakuta baadhi ya magazeti mfano ya udaku wanaandika tu habari, sio mke wa mtu afumaniwa, lakini ukichunguza kiukweli inawezekana taarifa isiwe sahihi zile. Hasa hatimaye hata mume wa yule mke ambaye ameonyeshwa pale amefumaniwa, inaweza ikawa talaka zikasababishwa, ikawa vurugu, kwa sababu waandishi hawana taaluma hiyo. Wanaoviandika amesikia tu mtaani huko, kapata picha kwenye WhatsApp, hajafanya utafiti wa kina kabisa, anatoa katika habari.
Kwa hiyo wanagombanisha jamii.
Wanagombanisha jamii kwa sababu taarifa zao nyingi hazina utafiti, kwa sababu hawana taaluma, hawana ethics zile za uandishi wa habari.
Mfano, unaweza ukaangalia habari katika channel fulani, ukaenda tena channel nyingine, ile habari ni ile ile, lakini maelezo yanakuwa yako tofauti.
Inafatautiana huku na
Maelezo yanakuwa yako tofauti kwa sababu huku atapata habari hii, huku atapata habari hii. Kwa ina maana mwisho wa siku wananchi wanapelekewa habari ambayo inakuwa iko tofauti tofauti. Huyu anakuambia mbona mimi nimesikia hivi, huyu anakuambia mbona mimi nimesikia hivi. Kwa maana pale unaweka wananchi sehemu ambayo anakuwa haelewi afanye nini au haelewi afuate kipi.
Kwa mfano kama hivi, imagine, hatuombei mabaya. Hapa leo hii tupo kwenye chombo cha usafiri, tumepata matatizo, ajali imetokea. Hivi wewe kama mwandishi unaweza kuchukua habari hapo kusema bwana kuna majeruhi wangapi? Kwa kuchukulia habari ni wapi? Si kwa dokta mkuu ambaye yule ndo msema ukweli. Leo kuna idadi ya watu kadhaa wamekufa, leo kuna idadi ya habari. Mimi nichukulie kwako wewe ambaye nimekukuta katika ushuhuda ambaye gari imepata ajali pale,
Na simu yangu naichukua,
naona
na simu yako unapiga.
ulikuwepo?
Sasa pale katika ajali ile kuna watu wengine ambao wamezimia, kwa hiyo unamchukulia kama kafa, lakini habari kamili nenda kwa dokta, ndo mtu wa mwisho ambaye atakakupa majibu yote.
Umeshuhudia? Umeona.
Sasa leo hii unaniambia mimi kwamba eti nimeleta habari ya ajali, wamepata ajali watu fulani, sawa, na je wamekufa watu fulani. Sasa je yule mtu ambaye mtangazaji kafa kule?
Afu hajafa amezimia.
Kumbe ndio maana unasikia basi inaua watu saba, unasikia pale ingine inaua watu watatu.
Na ndio maana nasema kwamba kwa nini watu wanapenda kusikiza BBC?
Sawa, lakini uzuri ni kwamba tuna sekta ya habari ambao wao wanasimamia vigezo na weledi katika masuala mazima ya habari. Na lakini utashangaa kwamba bado tuna waandishi wa habari wengi ambao wanaandika habari ambazo zisizo sahihi. Labda kwa nini tunakuwa na hao waandishi ambao wanatoa habari sio sahihi?
Kubebana, kubebana.
Sababu ambayo inaweza ikawa msingi hapo, naona kuna watu ambao yani hawana ujuzi, hajasoma, lakini tuseme anaweza akawa na elimu lakini hana ujuzi. Unakuta mtu kama yule Anaongea na mtu mkubwa labda pale, anatoa hela, anapata ile kazi, lakini anakuwa hana ujuzi.
Sasa tuseme labda ni huko yani kujuana au tuseme yani kubebana kwamba kwa sababu ule tunamjua, ngoja mwache aendelee.
Aje afanye kazi na yeye apate riziki.
Sasa ndio inakuwa na madhara makubwa yanatokea.
Lakini la pili, yani wamiliki wa vyombo vya habari wanataka ule urahisi. Mwandishi wa habari ambaye amesomeshwa vizuri, ana taaluma vizuri, ni expensive kumwajiri yule, ni ghali kumchukua. Sasa ili wewe chombo chako kitoe habari, utamchukua mtu yoyote mtaani, na si habari hata katika mashule tunaona wanaachwa walimu vijana ambao wako form 6, form 4 wanachukuliwa wanafundisha katika zile shule, kwa sababu urahisi ule. Kumwajiri mwandishi wa habari ni kazi ngumu, ghali. Sasa ili mambo yaende, utamchukua mtu yoyote ambaye hana taaluma, umweke pale, umwajiri, walau upate kumlipa rahisi.
Tunaishauri nini sasa mamlaka husika?
Mimi ushauri wangu kwa mamlaka husika, walipaswa waangalie watu ambao wamesomea habari. Sio kwamba unasubiri mimi wa mtaani nipige picha nimeona habari nije nikuletee wewe ndio ukaanza kuedit edit ili uweze kutoa kitu chako. Na hao ambao ndio wafanyabiashara au ndio ambao wana hizo media ambazo wanaajiri watu ambao ni waandishi wa habari, wajaribu kuangalia watu ambao wametoka vyuoni ambao wamesomea. Mtu amemaliza vyuo vyake miaka yote anasomea kitu kile, alafu wewe unakuja kuniajiri mimi wa darasa la saba ambaye ni wa udaku tu wa mtaani na natoa
Kwa sababu niko sharp, matukio yakitokea na rekodi.
na kurushia. Hiyo haifai. Kwanza tunawanyima haki zao wale ambao wamepoteza muda wao chuo kusoma kwa ajili ya vitu kama hivyo ili tuweze kupata habari kamili.
Hivyo vyuo vinavyozalisha waandishi wa habari kwanza vijulikane, je, vina sifa ya kusomesha ile taaluma?
Hilo moja.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo tukishavipata hivyo vyuo, basi tutapata waandishi wa habari wenye weledi. Kama vyuo ndio hivyo hivyo vya mtaani, huyu kafungua chuo chake cha kupikia maandazi, anatoa tena na fani tena ya uandishi wa habari. Huyu si kafungua chuo cha nini, naye anatoa taarifa, anatoa taaluma ya uandishi wa habari. Kwanza tunahitaji vyuo, kwa sababu chuo kikiwa na sifa nacho kitampokea mwanafunzi mwenye sifa.
Ni haki ya msingi kama ambavyo nimekuwa nikisema mara ya kwanza, habari ni kitu ambacho kila mtu anatakiwa apate, tena habari ambayo ipo sahihi. Lakini kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea kuwa na wanahabari ambao sio sahihi, jamani, hili swala sio swala la kulifumbia macho. Vyuo viangaliwe ambavyo vinafundisha taaluma hii, lakini pia ajira zinazotolewa zinatolewa namna gani, sio zile zisizo za kubebana, lakini pia hatua kali zichukuliwe kwa wale ambao wanatoa habari sio sahihi za kupotosha jamii yetu. Kama mtu anataka kuangalia ama kuchangia mada hii, Masai anafanya nini?
Kama ngoja kwanza, mtu unakuta anaandika mtu amekufa, alafu baadaye pole bana, ilikuwa hajakufa, anaandika hivyo. Inakuwa hata umwamini, hata baadaye ni ile kama ile mtu anakuambia usiku mwema mpaka utoke nje utazame nje. Kweli pia anaweza kuwa anadanganya. Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unakereketwa na hiyo, andika hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Alafu na ile mtandao mwingine inaitwaje tena?
Instagram ambapo unaandika tunaandika nini?
Unaandika mada ambayo unataka sisi tuchangie, watu wachangie kesho.
Instagram mtu anatupataje?
Anaandika Minibuzz TZ, unatupata pale. Kama kawaida tunaenda mapumziko kidogo hapo, alafu tunakuja tunaingia mada yetu ya pili. Usitoke hapo.